Sema hivi tunaenda, lakini kama njia nimeisahau hapo kabisa, nimeisahau.
Sasa hapo itabidi uwasiliane na pasta. Kama umesahau.
Hebu subiri kwanza niwasiliane naye, maana ili tukakuta hapa tunapotea.
Halo?
Halo.
Habari.
Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina. Bwana Anthony. Mmefika?
Tumefika, sema tumefika kwenye hii barabara, lakini kama sikumbuki, hebu naomba unielekeze vizuri.
Basi ni hapo hapo tu. Njia hiyo hiyo tu, nyosha nayo tu kwa mbele. Utaona nyumba nyeupe mkono wako wa kushoto.
Sawa sawa.
Tunikute hapo nje.
Tunakuja mtumishi.
Sawa, ya sawa.
Haya, asante.
Nahisi ndio nyumba inayofuatia.
Haya.
Nice.
Mkono wa kushoto. Ishe hodi kaka.
Wenyewe. Hodi.
Yeah.
Mchungaji.
Umefika? Nimefika mchungaji. Karibuni, karibuni. Asante, nimefurahi sana kukuona.
Bwana asifiwe.
Amina, amina. Na inaonekana kama umechoka yani. Si ndio?
Yaani na tumefika pale tumepotea kweli.
Safari ilikuwa ndefu.
Kweli tumechoka.
Karibuni, karibuni. Asante. Karibuni.
Oa
Oe.
oa mwanangu, kama kawa mwanangu,
Oa kama kao mzee. Sawa, kitu kimekolea mzee.
kimekolea mwanangu, ndo chenyewe hicho, ndo kitu cha Arusha.
Sema huyu jamani anajua mzee.
Oa unyama mwanangu.
Poa. Watoto wa kijiji mzee watasoma mzee, mwaka huu tutawamaliza mzee.
Oa oh oa mwanangu, kuna binti moja fulani mkale mitaa mwanangu, na mwanza kinyama mwanangu, mweupe mweupe mfupi fulani hivi mwanangu, mali yangu ile.
Yule mweupe mweupe hivi. Kudadeki huyo mzee huyo huyo.
Oa mwanangu, yani mwanangu nikimpata mwanangu namfanya kitu mbaya.
Hawa sio poa mzee. Ngoja kwanza. Oh, mwanangu mama mwanangu kwanza tufanye manuva unajua.
Unyama unyama. Oa mwanangu hakika.
Poa sio poa.
Kina nguruma kinate.
Mazingira nini unyama? Poa huyu mtoto mwanangu. Sio huyu kama mzee huyo.
Oa ngoja ngoja mwanangu,
Babu babu. Sio mwanangu. Oh, sio huyo mzee.
kitu chenyewe mwanangu.
Yeye mzee sasa ngoja tumfanyie uhakika, unajua?
Oa
Mwanangu nazingua mwanangu.
Kuna nini huko jamani, mbona makelele tena Leila? Ngoja nikawakuta watoto kelele tu kama nini.
Mzuri kama huyu mwanangu na mwacha. Mjinga.
Weka tena mwanangu. Unazingua mwanangu, mtoto wa 10 tunamwacha mwanangu.
Mwanangu samehe mwanangu, ni bahati mbaya mwanangu imetokea tu.
Au sio? Mbona nivimbia sio?
Mwanangu samehe mwanangu. Mwanangu sio kama napenda.
Oh, fresh mwanangu, fanya kazi.
Leila, kuna nini mwanangu? Kuna nini mwanangu? Mwanangu, kuna kaa mwanangu, kaa. Kuna nini mwanangu? Wanafanyaje mwanangu tena Leila? Kuna nini? Mimi kina
Mama Leila nayo unanisumbua nayo. Shida nini Mama Leila? Mwe mti mgumu nao nitaita Mama Leila. Kuna shida gani huko mama?
shida nini mwanangu? Nyamaza. Haya mwanangu, nyamaza mwanangu. Wanakusema nini mwanangu Leila? Wanafanyaje Leila?
Mama Leila. Mama Leila, kuna shida gani tena? Kuna shida gani Mama Leila? Mama Leila.
Mwanangu
Jamani, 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 kuna nini tena? Kuna nini mwana? Huyu. Kina Mesha jamani, wataniulia jamani familia yangu. Wale pale wamelala. Ay. Oh jamani, kuna nini tena? Leila, tulia binti yangu. Nyamaza binti yangu. Simama binti yangu.
Baba, baba, baba,
Vijana, mbona jamani, wale jamani, Mungu, Mungu, Mungu. Twende ndani binti yangu. Kulia. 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 Twende.
Pita mwanangu.
Twende ndani.
Nimechoka baba. Ah, mwanangu umetoka shule.
Binti yangu msomi.
Ah, mwanangu. Mwanangu.
Safi sana.
Umesoma nini leo mwanangu?
Safi sana binti yangu.
Umesoma vizuri?
Sio somo ndio.
Jamani mwanangu, msalimie baba yako. Ah.
Nenda bwana mtoka na binti yangu.
Njoo, njoo.
Binti yangu, ngoja wewe bwana binti yangu uje usome huko ufike juu huko. Baba yako natoka kule kila siku nadungwa yale mamiti yale magumu. Sawa. Umechoka? Nenda kule kwa dada yako Leila kule. Mwambie chukua nguo hiyo shati akufulie upendeze. Sawa. Haya, kimbia. Kimbia kule. Kimbia kule.
Kimbia kule kwa dadako. Kimbia.
Kimbia ndani.
Mama Zawadi. Mama Zawadi, toka nje rafiki yangu moyoni.
Ndio. Niambie.
Habari zako?
Wow.
Unaendeleaje? Yaani hiyo sitaki hata nipokee.
Niambie. Jamani, nini?
Shida nini rafiki yangu?
Niambie, nakusikiliza.
Mwanao ameibiwa nyota na kaka yako.
We,
Huoni kwamba anashinda nyumbani mtoto wa kaka yako anasoma?
We.
Ndio hivyo ndio nimekuja kukupa hizo taarifa.
Hapana.
Changamkia fursa, mimi nishakwambia.
Wewe umemloga.
Ndiyo, yani wamemloga. Tena wamemloga.
Yaani mwanangu amelogwa.
Sio hivyo hadi wewe umelogwa akili yako utambui hilo.
We, kwamba na mimi nimelogwa.
Ndio hivyo. Ndio hivyo.
Hapana, hili swala.
Mimi nakwambia
Yaani tunapotoka hapa tunaenda huko.
Nakutakia maandalizi mema.
Hata nielewa kakaangu aweza kanifanyia hivi mimi. Kakaangu ndio kunifanyia hivi na naenda.
Kakaangu mimi sio kunifanyia hivi. Hey, kakaangu mimi kunifanyia hivi. Yaani mtoto wangu yaani ngoja nifike hivi. Hey, yaani sitaki kuelewa. Odi wenyewe. Wenyewe kwamba unisikii au hapana?
Karibu. Karibu kusikia jamani.
Kaka yuko wapi?
Yuko shambani anakuja.
Kaka?
Wewe dada.
Hapana kaka, wewe sio kunifanyia hivi.
Dada kuna shida gani dada?
Kaka sio kunifanyia hivi. Kwa hiyo mimi mtoto wangu asisome.
Dada wewe.
Mimi nataka kuelewa. Kakaangu kwa hiyo mimi sitaki hata kukaa, maana huu sio mguu wa kukaa.
Wewe mama Leila. Wewe.
Huu sio mguu wa kukaa. Kaka wewe ndio kunifanyia hivi.
Kuna shida gani dada? Nini tena dada?
Kwa hiyo mimi mwanangu asisome. Wewe mtoto wako anasoma, mimi mwanangu asisome. Najua wewe ndio umemloga, mimi najua wewe ndio umemloga. Mimi najua. Yaani mimi yaani mimi sielewi, mimi wote, mimi sielewi.
Mama Leila. Mama Leila. Mimi tena mchawi jamani.
Mimi sitaki kiti hapa. Kiti mwanangu asomi, mimi sitaki kukaa.
Dada. Dada.
Yaani kaka Gomeza wako kunifanyia hivi.
Dada.
Hapana, mimi siwezi yaani sitaki hata kukaa mimi.
Hapa dada.
Yaani mimi kaka tutaelewana tu. Tutaona.
Dada.
Tutaona.
Hapa basi.
Tutaona kakangu. Yaani tutaona kaka, mimi sitaki kuelewa, sitaki kukaa, mimi sitaki kukaa.
Dada. Hapa. Hapa. Ah, dada.
Sitaki kukaa.
Hapana dada.
Naomba uniache.
Dada, nisamehe mimi dada.
Naomba uniache. Nakwambia mimi tutaelewana, tutaona.
Nisamehe mimi.
Tutaona, niache. Hey.
Hichi ndio kijiji chetu unajua.
Kijiji chetu ina mambo mengi sana. Ana uchawi wengi, uchawi uko mwingi sana, watu wanarogana.
Wachawi hawezi kukosekana.
Kosekani vijana. Odi. Odi.
Nafikiri hawapo.
Nafikiri hapo sure. Twende tuende kwa Mzee Gombeza. Na ifamilia na Mingi sana.
Sawa sawa.
Yaani vitu vingi sana.
Mchungaji.
Lakini
Naam.
Karibu.
Gombeza.
Karibu.
Shalom, shalom, shalom. Kwema. Safi. Mama Leila. Shalom.
Karibu
Karibu.
Asante.
Karibu binti yangu.
Mama, shikamoo.
Marhaba mwanangu.
Karibuni ndani.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, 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 marhaba.
Marhaba.
Karibuni sana vijana.
Karibuni jamani.
Asante sana.
Jisikieni mpo nyumbani jamani. Karibuni, karibuni. Karibuni ndani sasa. Bwana mmesha.
Na huyu
Gombeza.
Huyu ni mwanangu anaumwa.
Vijana wangu hapa wamefika.
Mzee.
Vijana wangu hawa.
Basi, kaa hapa baba.
Asante, asante, asante.
Anaumwa nini?
Haya, karibuni, karibuni, karibuni.
Kijana. Mbona mikono imekakamaa hivi, imeparalyze?
Hivyo tangu miaka 5.
Huyo ndio kijana.
Miaka 5.
Tushazoea hivyo.
Yuko hapa hapa.
Yaani hapo.
Tumetumia dawa lakini
Leo tumekuja na jina la Yesu ambaye alizunguka akiponya wagonjwa. Kwa hiyo naamini kwa nguvu za Roho Mtakatifu huyu atasimama.
Baba Leila.
Huyu atasimama. Yesu tunayemhubiri ni wa miujiza na kazi zake alizitenda kipindi yuko duniani.
Hapana.
Inawezekanaje haya mambo?
Inahitaji imani yako.
Wewe kijana, wewe kijana.
Huyu anapona.
Huyu ana miaka 5. Kula kwenye tunamlisha, chooni tunampeleka.
Miaka 5 haina shida. Hakuwahi kukutana na Yesu. Lakini leo amekutana na Yesu. Kwa hiyo Yesu hana historia ya miaka mingapi ameteseka. Kuna mtu mmoja alilala miaka 38 lakini baada ya kukutana na Yesu aliinuka.
Sikilize tu baba.
Tutaona sasa Baba Leila, tutaona.
Naomba tupe nafasi.
Tumeteseka naye sana baba.
Tupeni nafasi tuombe.
Leila mwanangu ni kweli.
Basi sawa baba.
Tuone baba, tuamini. Tuamini tu.
Basi ngoja tuone sasa.
Karibu.
You spirit of darkness, get out of this body. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Imeandikwa, mwili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio hekalu la mashetani na magonjwa. Katika jina la Yesu aliye hai.
Vyote na binadamu.
You spirit of darkness, get out. Kwa damu ya Yesu. I release fire. Rebo shanda barakandia le Yesu. Karado sataya. Fire everywhere. Fire everywhere. Katika jina la Yesu. Achia huu mwili. Achia huu mwili. Kwa jina la Yesu. Reno sokida ansoda badaya. Rebo shataya. Riba asota. Rakoza ante. Katika jina la Yesu. Achia fire. Achia fire. Kila fire. Katika jina la Yesu. Achia. Katika jina la Yesu.
Ona sasa bwana amezimia sasa, si amekufa.
Simama.
Bwana sasa amekufa.
Katika jina la Yesu. Toka. Achia. Msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Roho Mtakatifu yuko hapa. Inuka, inuka.
Angalia mwanangu asife jamani.
Inuka kijana. Inuka. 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 Katika jina la Yesu. Miguu iliyotua. Katika jina la Yesu. Inuka. Inuka. Katika jina la Yesu. Kijana inuka.
Umeona maajabu ya Baba Leila?
Amepona hapo.
Inuka.
Wewe
Inuka. Katika jina mwachie, mwacheni.
Kweli mwanangu.
Yes. Yesu anafungua.
Alikuwa hawezi hata kusimama
Baba. Ndo nini? Amepona.
Amepona jamani mwanangu. Jamani mwanangu. Jamani mwanangu.
Asante Bwana. Asante kwa muujiza.
Tukamwambia shangazi.
Jamani amepona mwanangu.
Wewe ndio umefanya. Sasa
Asante mwe, asante mwe. Asante.
Jamani asanteni Bwana. Jamani mbarikiwe na Bwana. Jamani asanteni.
Unaonaje mkimpa Yesu maisha yenu?
Asanteni. Mbarikiwe na Bwana mchungaji. Oh, jamani amepona mwanangu. Miaka mingi mwanangu.
Mnaonaje mkimpa Yesu maisha yenu?
Tuko tayari jamani.
Ili aingilie kati.
Tuko tayari baba.
Ili hao waliomfanya hivyo wasije wakapata tena nafasi.
Tuko tayari.
Basi
Watoto wetu wako wapi? Mama Leila. Bado hapa.
Niko hapa Baba Leila.
Watoto wetu wako wapi?
Mika.
Ndugu zangu.
Mika.
Wako wapi?
Mika.
Asante.
Ndugu zangu, sikilizeni.
Mika. Mika. Njoo. Njoo kijana. Njoo.
Watoto wote wanatakiwa waje kwa Yesu.
Tupo tayari, tupo tayari.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maneno ya Mungu yanasema katika kile kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 12, atakayempokea Yesu amefanyika kuwa mwana.
Tumempokea.
Amefanyika kuwa mwana. Na kama ni wana, basi Baba hawezi kumwacha mtoto wake apotee wala kuhangaika. Kwa hiyo jisikie na amani. Tutaenda kumpokea Yesu siku ya leo.
Kwa huyu huyu Yesu huyu Yesu huyu tunamsikia.
Aliyemponya mwanae.
Ndio huyu huyu Yesu.
Huyo huyo Yesu aliyemponya mtoto wako leo. Utamuona katika matendo, utamuona katika ndoto, utamuona kupitia watu. Bwana asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu, tutaenda kumwomba Mungu na mtakuwa mnafuatisha haya maneno. Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Tunakuja mbele zako.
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 Tunaomba Bwana Yesu.
Tunaomba Bwana Yesu Utusamehe.
utusamehe. Kwa sababu hatujajua ile kweli yako.
tulikuwa
Hatujaijua kweli yako.
Hatujajua kweli yako.
Lakini leo hii tunasalimisha maisha yetu mbele zako Yesu na Bwana Mungu, ya kuwa hatutarudi nyuma katika matendo yetu maovu, na kuanzia leo tunajikabidhi maisha yetu mbele zako Mungu na kufanyika kuwa wana na kujua hiyo kweli, kwa sababu umesema hiyo kweli yako yatuweka huru. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Sema amen.
Amen.
Kuna chakula kidogo jamani.
Hatuna chochote. Tinge tukule wote mndani kwa pamoja jamani. Kijana wetu amepona sasa huyu hapa.
Kawalete chakula jamani mwanangu. Karibuni.
Asante sana.
Karibuni jamani.
Ngoja basi tu hata niwasindikize. Maana mmekataa kula chakula. Ila sasa tutawalipa nini jamani?
Usiwe na wasiwasi kabisa.
Kwa hiyo mnaondoka hivi?
Kabisa.
Yes.
Bado kidogo. Jamani, msiondoke bure watumishi wa Mungu. Kimeiva jamani.
Kinakaribia kuiva.
Jamani.
Naenda tena
Haya basi. Basi Mama Leila, mimi nitaenda kuchuma kule. Ngoja niende nao.
Jamani, Mungu awatangulie watumishi wa Mungu. Haya jamani. Kwa hiyo jamani, mbarikiwe huko mwendako jamani. Haya jamani.
Bwana nipe na mimi kidogo bwana.
Wangu
Kitu cha Arusha mzee.
Arusha mwanangu ni mtosi nayo.
Ah. Oya, hapa akitokea mtoto mwingine sizembei kijiji mzee.
Kama jinsi kwa tano huko, je huko juu mwanangu huko.
Akitokea mwingine simuachi mzee.
Mwachi.
Mwanangu mwingine simuachi. Oya, hapo mtoto mwanangu anaonekana ile hivi mzee, unajua? Lazima tumchukue.
Wanangu sizembea hapo mwanangu.
Mchukua vitu, endelea kupiga vitu mzee.
Mwanangu.
Huyu namchukua huyu.
Mwanangu poa poa.
Huyu haiwezekani mwache mwanangu. Usikuangushe mwanangu awamu hii. Vipi? Mambo vipi? Unaitwa nani afu mrembo mzuri unatokea hiki kijiji, ndio siku ya kwanza nakuona hapa.
Naitwa Alice, mtumishi wa Mungu.
Sasa sikia Alice. Before all.
Samahani, samahani, samahani.
Ah, hapana. Hapana, wewe ni mzuri sana, wewe ni mwanamke mrembo ambaye unatakiwa uwe na mimi. Unajua tena ile. Oh, vipi? Huyu vipi bwana? Mbona niingilia kwenye maongezi yangu? Shida nini? Eh? Oh.
Samahani kijana. Mimi naitwa Anton. Niko na mwenzangu Alice.
Mnafanyaje yani?
Tumekuja kuhubiri injili ya Kristo.
Injili vitu gani? Wewe njoo mwanangu, wewe unaelewa jamaa? Siuelewi kabisa, sio waletea habari gani? Sijui Yesu Kristo, sijui mimi nakupa na mtu naongea mtoto mzuri hapa. Huyu jamaa sijui katokea wapi huko akuja ananikatia hapa.
Wangu tusikilize kidogo hapa bwana, kitu cha kutuambia wewe kajua mwanangu.
Ah, mimi nisikilize nini babu, nisikilize nini? Nipo naongea na mtoto mwanangu, ananiambia habari za Yesu sijui nini.
Sikia vijana, sikiliza. Kwanza nyie ni vijana wenzangu kabisa, na sisi tuna nia nzuri na nyie, kwa sababu Hatujapendezwa kukuta na mazingira
Yapendezwa vipi babu? Ndio unyama wenyewe.
Mwanangu.
Vipi babu? Unaendelea kuwasikiliza babu. Unaendelea kuwasikiliza.
Mwanangu labda mimi nataka nikapaka mwanangu mwanangu.
Ah, wewe babu, kama unaendelea kuwasikiliza wasikilize mwanangu.
Mwanangu.
Mimi siwezi nikaongea na mtu kama hivi, sio unaelewa.
Mwanangu wewe.
Wewe pesa matu kunikataa mwanangu.
Takutana mwanangu.
Kwa wewe ududu mwanangu. Dudu mwanangu kunikataa mwanangu.
Poa unyama mwanangu.
Ubaya ubwela mzee au ile ile nitakutana mimi najua utakuja tu.
Unyama mwanangu. Poa poa.
Fresh.
Poa, nipeni mambo haya mwanangu. Sasa nitaelewa, huwezi ukajua.
Kwanza tunashukuru sana kwa sababu umechagua njia sahihi, sio hiyo mwenzako anayoenda.
Njia sahi ndio ipo hiyo.
Ningependa kwanza haya vitu vitoke,
Tulia mwanangu, taratibu mwanangu, tulia tulia taratibu.
si vitu sahihi hivyo kutumia kama kijana.
Taratibu mwanangu, tulieni taratibu.
Lakini anyways, sisi tumekuja kwa kitu kimoja, tunahitaji vijana waokoke na wampokee Yesu, kwa sababu ndani ya Kristo kuna neema kubwa, na vijana wapo wengi ambao walipitia katika hali kama hii ulionayo, lakini walipoamua kukabidhi maisha yao mbele ya Mungu na mbele za Yesu Kristo, waliona neema kubwa, waliona mafanikio.
Kuokoka ndo nini?
Kuna watu wamefanikiwa katika biashara zao baada ya kumpokea Yesu, na walikuwa ni wavuta bangi, wengine wanywa pombe, lakini walipoamua kukabidhi maisha yao walibadilika na walikuwa na maisha mazuri. Kwa hiyo na wewe
Kama mimi mwanangu.
unaweza ukabadilisha maisha yako kuanzia leo endapo utakubali kumpokea Yesu.
Nyama unyama. Oya mwanangu, mimi na jambo moja tu. Yaani mwanangu mimi ningepata raha zaidi ya hii mwanangu, mimi naokoka. Hiyo ndio jambo langu.
Ndani ya Yesu kuna raha zaidi ya hiyo ulionayo sasa hivi.
Unyama mwanangu, fanyeni mambo basi hapo nione. Mimi nikiona naokoka mwanangu.
Sitaenda kuomba, lakini ningependa uondoe hivyo vitu kwa sababu
Unyama. Unyama mwanangu, kama hivyo mwanangu.
tupa kabisa.
Unyama.
Unaweza ukapiga magoti, tutaenda kuomba. Mtakatifu Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema ni asante kwa ajili ya kijana wako huyu ambaye Bwana umempokea. Ameamua kukabidhi maisha yake mbele ya Mungu. Na saa hii Bwana tunaachilia kibali mbele zake, Mfalme amani, kwa sababu umesema katika neno lako, yule atakayekubali kuja mbele zako Mfalme amani, utampa amani ya kweli na atafanyika kuwa mwana. Na hatujawahi kuona baba akimkataa mwana. Jehova, tunaachilia neema yako kwa kijana huyu tangu sasa, Mfalme amani, ukamsamehe na dhambi zake zote alizokuwa akizifanya, kwa sababu alikuwa amepungukiwa na ufahamu. Tunaomba neema yako ikatembee tangu sasa na kijana huyu, ikatembee naye katika maisha yake, ikambadilishe tangu sasa na hata milele. Tangu sasa utakuwa huru. Sisi tunasali kanisa la pale, tunakukaribisha sana.
Amen. Asanteni watumishi.
Kuna vijana wanaimba kwaya, unaweza ukajiunga pale. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni Alice. Sawa.
Asanteni watumishi.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Yaani huyu mwanaume huyu atanitambua. Haiwezekani. Ehe, nakusikiliza.
Subira. Vipi? Utokako?
Salama. Ongea shida yako. Changamka. Ongea shida yako.
Ila mama, nakuita hapa kila siku wewe ni hasira. Tutulie basi tuyajenge haya mambo, mbona yanaongeleka?
Ongea sasa, nakusikiliza.
Okay. Mimi nimeona siwezi kukaa mwenyewe kwa muda mrefu. Hebu turudi nyumbani pamoja. Haya yote inaonekana niwe busy ni kwa ajili ya familia yetu ya baadaye. Sasa ukikaa hapa nyumbani
Ngoja kwanza. Halo baba. Halo, usijali nakuja.
Hebu huyu ni babako? Huyu ni babako?
Unanipiga, kwa unanipiga. Umeamua sasa unipige Si ndio? Umeamua unipige?
Yaani siku mbili tu kwa mamako, kumbe unalelewa tena.
Usinisumbue.
Subira, usinifanye mimi kuwa mtoto. Huyu ni babako. Kumbe kila siku unakutana na wewe ni hasira hasira. Kumbe kuna mtu anakuwa
Hey, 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 hey. Tulieni, tulieni, tulieni wapendwa, tulieni kabisa. Jamani, samani kidogo. Habari yenu kwanza.
Sikia brother, kama unazungumza, zungumza uende.
Samani, naomba niwalie kidogo muda wenu, kwa sababu huenda hiki kitu ambacho nataka kuongea na nyinyi kinaweza ikawa suluhisho ya mambo yenu. Samani kidogo. Mimi naitwa Mr. Anthony, ni mtumishi wa Mungu na mwenzangu anaitwa Alice, na tulipokuwa tunakuja hivi tulivyowaona hivi, bila shaka nyie ni wapenzi.
Tumeshika mdomo, nenda kwenye point.
Sawa, samani. Katika maisha watu wengi wanahangaika kwa sababu wamekosea katika kuchagua njia iliyo sahihi, hususan katika swala hili la mahusiano. Watu wengi wameshindwa kujua namna ya kuyameneji mahusiano yao. Lakini niwaambie kitu kimoja, mkimpokea Mungu, mkimpokea Yesu, maana yake mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu ndani yenu, na huyo Roho Mtakatifu ndo atakuwa mwanga katika mahusiano. Kwa hiyo ndugu zangu, mnaweza mkampokea leo hii huyu Yesu ambaye Mungu tunamsujudia leo na akawafanikisha kwenye mahusiano yenu. Sawa ndugu zangu, basi tutaenda kuomba na kumkabidhi Mungu maisha yetu atufanikishe katika mahusiano. Sawa, shikane mikono, tutaenda kuomba. Tafuatisha maneno yangu. Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
tunakuja mbele zako,
tunakuja mbele zako,
tumeamua leo hii
tumeamua leo hii kujikabidhi mbele zako.
kujikabidhi mbele zako. Amen.
Amen.
Basi Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Awabariki sana.
Mungu
Kwa ishara ya upendo onyesha kama upendo,
chakula, kushiriki ibada.
Upendo mngehagi kidogo. Yeah. Ni wapenzi bwana.
Hello.
Nashukuru sana.
Sasa hawa waliosema kwamba wanataka waharibu kwenye kazi kwenye kijiji chetu, yani hawatuamini, yani tunataka kufanya mashambulizi makali, yani hawatuamini. Mizimu ya Mizigida.
Naona vema. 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 Naona vema.
Haleluya. Kwa kualika wageni waliokuja. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Sana kwa wakati huu, karibuni sana kwenye kusanyiko hili. Napenda kukaribisha mtumishi wetu ambaye atatupa neno la leo, mtumishi Albert. Karibu.
Haleluya! Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Majeshi, majeshi! Majeshi, majeshi! Yesu ameshinda! Yesu ameshinda! Binafsi na furaha sana kuwa hapa na nawafurahia sana watu wa Luhaga, wametupokea vizuri. Tumewaletea habari njema ya Yesu Kristo. Tuko hapa kwa ajili ya kumtangaza Yesu. Yesu Kristo alikuja duniani kwa lengo la kuikomboa dunia, kuwatoa watu kwenye mizigo ya dhambi na anasa za dunia. Na Injili ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye. Kabla sijaendelea, huenda katikati yetu kuna mtu anataka kumpa Yesu maisha yake. Nitoe nafasi hii nimkaribishe apite mbele ili ampe Yesu maisha yake. Kama kuna mtu yuko tayari kumpa Yesu maisha, nikuombe uje hapo mbele.
Maisha shamba sana.
Kijana, unataka kumpa Yesu maisha?
Maisha mimi nampa.
Yes.
Kumpa tu. Ila pombe simpi.
Ukimpa Yesu maisha, anabadilisha kiu ya pombe, anaitoa anakupa kiu ya Roho Mtakatifu. Unapata kiu ya neno. Kwa hiyo usiwaze kabisa kuhusu tena pombe. Naomba nikusaishe sala ya toba.
Mi pombe maisha sawa, lakini pombe sina mke.
Hilo sio shida. Yesu ana shida na maisha yako. Na yeye atakupatia Roho Mtakatifu, utakuwa unalewa kwa Roho Mtakatifu, kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na nguvu za Roho Mtakatifu zitaingia ndani yako, zitaondoa hamu ya pombe na maisha yataanza upya.
Kunywa sana kama ni kunywa sana, lakini kunywa kidogo.
Neno la Mungu linasema hivi, mtu akijazwa na Roho Mtakatifu, ya kale yamepita, anakuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo pombe iweke pembeni katika jina la Yesu. Ewe shetani uliyemfunga, achia maisha yake. Fire! Reko jada aruda asupa anterida. Katika jina la Yesu. Toka! Achia maisha yake, mweke huru. Ewe roho unayemfanya anywe pombe, kwa mamlaka ya jina la Yesu una mamlaka. Toka! Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Fire! Katika jina la Yesu. Kijana, fuatisha maneno ninayokuambia. Yesu anapenda maisha yako. Haijalishi umepitia addiction ngapi, lakini Yesu atakuweka huru. Wewe ni kumpa tu maisha yako na kuokoka, na utaanza mwanzo mpya. Sema, Bwana Yesu, mimi mtoto wako, nakuja mbele zako, naomba unisamehe, nioshe dhambi zangu, na kupokea wewe moyoni mwangu, nisafishe makosa yangu, nifanye kwa upya, niwe mtumishi wako, niishi maisha masafi ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, mimi mtoto wako, kuja mbele zako, naomba unisamehe, nioshe dhambi zangu na kupokea wewe moyoni mwangu, nisafishe makosa yangu, nifanye kuwa upya, niwe mtumishi wako, niishi maisha safi kupendeza wewe, katika jina la Yesu.
Namkataa shetani, nakataa kazi zake katika maisha yangu.
Namkataa shetani, nakataa kazi zake katika maisha yangu.
Kuanzia leo mimi nimeokoka na mimi ni mtoto wako.
Kuanzia leo mimi nimeokoka na mimi ni mtoto wako.
Asante Roho Mtakatifu kwa kuniokoa katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Amemshangilia Yesu, shangilia Yesu.
Hawa wamempa Yesu maisha yao na tuwapokee kwa makofi. Wanajaribu kutuchezea hapa. And today we are going to prove that God is alive. Kuhakikisha kwamba Mungu bado anatenda kazi. Haleluya. Neno la Bwana nasema, naomba mtu anisomee Hesabu 23 mstari wa 23.
Hesabu 23 mstari wa 23 Unasema kwamba hakika hapana uchawi juu ya Yakobo wala hapana uganga juu ya Israeli.
inasemaje?
Sasa bali ya Yakobo na Israeli zitasema na mambo gani aliyotenda Mungu?
Hapana uganga wala uchawi. Unajua kwenye maisha kama ambavyo hakuna uganga wala uchawi katika Israeli, hivyo hivyo hakuna uganga wala uchawi katika mji wa Ruaga. Sema amen. Sema amen. Hapatakuwa na uganga, hapatakuwa na uchawi, hapatakuwa na uganga wala uchawi katika mji wa Ruaga. Sema amen. Amen. Hakuna uchawi, hakuna magonjwa wala mikwamo katika jina la Yesu. Sema amen. Hakuna ugonjwa wala mikwamo katika jina la Yesu. Sema amen. I design something to the spirit. I see something wrong. I see something. The spirit. Something is wrong. Kuna watu wanajaribu kutuchezea hapa. And today we are going to prove that God is alive. Tunaenda kuhakikisha kwamba Mungu bado anatenda kazi. Haleluya. Haleluya. Baba baba asheta arido siana ande sokoto raadua she jizirisha kwa jina la Yesu. Tokezea. Parado jede esido osaraba. Fire! Fire! Name of Jesus. Katika jina la Yesu. Toka katika jina la Yesu. Fire! Fire in the mighty name of Jesus. Fire! Fire in the fire. Katika jina la Yesu. Moto! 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 Sokoto! Moto! Fire! Fire in the name of Jesus. Fire!
Oh Jesus, thou Son of